Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Aziz Ki ameweza kumjibu Hamisa Mobetto hapa kwenye peji yake ya Instagram baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameposti hizi picha katika muonekano fulani mzuri na nini, kipepeo hapa kimeandikwa Aziz Ki, alafu akasema kwamba eti shemeji yenu kwa uongo bwana, eti anasema kwa Tanzania hajaona kama mimi. Aziz Ki bwana akajitokeza hapa kwenye comment section akasema ni kweli kabisa mke wangu, ni kweli kabisa mke wangu. Kwa Kiswahili kabisa jamaa ameandika ni kweli kabisa mke wangu. Amejifunza lini Kiswahili huyu jamaa? Anasema ni kweli kabisa mke wangu, hakuna kama wewe. Ni kweli kabisa mke wangu, hakuna kama wewe. Hamisa akamjibu Aziz Ki kwa kuweka emoji za kucheka sana, alafu akamalizia na emoji ya love. Hamisa amecheka sana na kumalizia emoji ya love. Huyu akaja akasema walisemaga unaandikiwa vipi, leo umeandikiwa na nani? Kwamba bwana kuna watu walisema kwamba Aziz Ki waga anaandikiwa caption zake, kwamba eti Hamisa anachukua simu ya Aziz Ki anajiposti alafu anajiandikia caption. Sasa huyu hapa anauliza kwamba vipi leo umeandikiwa na nani? Huyu akaja akasema du, upo faster sana Aziz Ki. Shemeji, kumbe unajua Kiswahili fasaha kabisa. Huyu akasema kwamba shemeji yenu, shemeji yetu, jamani unajua Kiswahili. Huyu akaja akasema, nasemaje, safi kaka, sifia chako bwana. Kwa sababu kwamba hakika shemeji kanena. Yakasema kwamba usije badilisha maneno kikiumana. Yakasema kwamba mpaka umejua Kiswahili, kwa sababu kwamba wewe ni zaidi ya uzuri, tunakupenda sana Hamisa Mobetto.